Sehemu ya pili, simulizi ya Halima. Halima aliendelea kuvumilia, sio kwa sababu ya upendo, bali kwa sababu ya hofu, hofu ya kusemwa na hofu ya aibu. Kila siku alijivika ujasiri bandia. Alicheka hadharani, lakini kulia usiku akiwa peke yake. Siku moja kazini alihudhuria semina ndogo. Mtoa mada alisema, kabla hujaolewa na mtu, jiulize, je, umeolewa na nafsi yako? Maneno hayo yalimgonga Halima. Alitoka mle ukumbini akiwa kimya, lakini ndani yake kulizaliwa uamsho mpya. Alianza safari ya kujielewa. Alienda kwa mshauri wa ndoa. Aliandika tena kwenye daftari lake, leo naanza kujipenda, si kwa sababu nimeachwa, bali kwa sababu nimeamua kujirudia. Na baada ya miezi kadhaa ya maumivu kimya kimya, alimkalia Daudi chini kwa sauti ya utulivu akasema, sina kinyongo nawe, lakini maisha haya siyo maisha yangu. Nahitaji heshima, nahitaji ushirikiano, nahitaji mimi. Daudi alibaki kimya. Kwa mara ya kwanza alimuona Halima kama mtu, si picha ya kupendezesha Instagram. Leo Halima anaishi peke yake, lakini hatimaye hajihisi mpweke. Anaandika kitabu chake, anawashauri wasichana, usikimbilie ndoa ili kuwafurahisha watu kabla hujajua nani unayemfurahisha ndani yako.